Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumzia habari tofauti tofauti ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch leo ameweza kuamka na jambo, na sisi tukaona ni vyema tukakusogezea mfuatiliaji na mtazamaji wa Together likiwa bado la moto kabisa. Aise, kwa habari ambazo tunazipiga kuhusiana na mwanadada Tanasha, Wakenya naona wanafurahi sana mpaka wanaanza kusema kwamba 2gether Online, anasema 2gether Online forever, sijui Tanasha Donna Oketch sijui ni nini.
Yeah, wanampenda sana. Yeah, yani kifupi ni kwamba yeah, wanampenda sana Tanasha, of course, wanampenda sana Wakenya, wanajivunia.
Kuna hashtag fulani fulani sasa hivi zinaweza kutembea,
Unajua siku zote, yani unajua mkiwa na mtu ambaye kidogo ni star, kwa mfano kama sisi tukiwa tumeongelea kwenye upande wa mchezo, tunajivunia sana kuwa na Samatta, na Wakenya waga wanajivunia sana kuwa na mchezaji anaitwa Wanyama, huwa anachezea, alikuwa anachezea Uingereza naye.
wanajivunia. Kweli.
Huwa wanajivunia sana. Kwa hiyo unapokuwa na mastaa ambao wana majina, lazima mjivunie, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunajivunia wa mastaa wetu, na wao pia lazima wajivunie. Sio wao tu, na sisi pia tunajivunia kuwa na Tanasha kwa sababu Tanasha ashakuwa familia.
Wanajivunia eh.
Ya, ni familia.
Sasa kuna watu yani wamesha specify kabisa kwamba bwana, taarifa zote za Tanasha tutazipata kwa Together. Na hiyo ni kweli kabisa.
Yeah, of course. Na ndio hivyo.
Na ndio ilivyo yani, taarifa zote kuhusiana na Tanasha mtakuwa ya
Yaani sisi na Tanasha, yani sisi kwamba Tanasha kinachoendelea kwa muda huu au yani sasa hivi tunajua Tanasha kwanza sasa hivi tunajua Tanasha anafanya nini. Yaani muda tunavyozidi tunapo hapo taifa hivi tunajua Tanasha yuko wapi.
ya
Kwa hiyo tunajua kila kitu kinachoendelea kwa Tanasha.
kila kitu
Ameshakunywa chai tunajua, ameshamaliza. Kwa sivyo ameshapiga na maji, ameshaoga, kuna safari ameenda, yupo na wenzake Jamal Gaddafi.
Jamal Gaddafi kwa ametuambia tutulie tulie kidogo, baadaye atatusanua.
Kwa maisha yanaendelea kama kawaida. Tulie kwanza. Yeah.
Sasa iko hivi, tunataka tuzungumzie kuhusiana na issue ambayo leo mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kutusanua kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ni kurudisha nyuma kidogo kwamba kwenye record label ya WCB Wasafi kuna mpiga picha pale ambaye alikuwaga ni maarufu sana, lakini kwa sasa hivi ameshatoka pale.
Yeah. Ayubu.
Alikuwa anaitwa Kifesi.
Yeah, alikuwa mpiga picha maarufu sana wa Diamond.
Alikuwa ni photographer wa hatari.
Sana sana.
Photographer wa hatari. Yaani nikisema hatari ni hatari kweli.
Yaani yale mapicha picha yale ya kuanzia mwaka 2018 kushuka chini. Yalikuwa mkimwona Diamond kapigwa picha ni kuanzia 2018 kushuka chini. Alikuwa ni Kifesi.
Alikuwa mnyama Kifesi.
Lakini kuanzia
Na kuanzia pale baada ya kutoka Kifesi akaja mnyama Lukamba.
mpaka sasa hivi akiingia Lukamba. Ndio mpaka sasa hivi.
Lukamba ndo mpiga picha yuko pale anapiga picha pale, au sio?
Na Steve anajivunia bana, anasema yeye ni photographer wa kwanza kuwa na followers wengi milioni 1 bana. Jana ameweza kushare na sister akasema anashukuru sana kufikisha followers milioni moja, na ameandika kitu fulani kwamba ila mkinizingua ma followers wangu na wauza kwa dalali.
Moja.
Wanampenda sana nani, Baba Levo. Baba Levo ndo huwa anapenda sana kuongea. Mimi followers nikisha 200,000 nikiona hela sina na wauza kwa dalali, maisha yanaendelea mengine. Kwa hiyo naye amesema mkinizingua followers wangu na wauza kwa dalali.
Kondo anasema yeye ni wa kwanza duniani.
Yeye tena anasema kwamba mimi ndo followers wa nani, photographer wa kwanza kuwa na followers wengi duniani, lakini siamini bana. Hivi kweli inaweza kawa mtu anayempiga picha Chris Brown ana followers wangapi?
Kuna wanyama wanapiga wakina Drake kula, wakina Chris Brown. Anayempiga picha Rihanna.
Rihanna, eh?
Anayempiga picha labda Jay-Z.
Justin Bieber mtu mwenye mabii, yani mwenye, unajua Justin Bieber ni msanii ambaye kama ni followers ni wengi, kama ni watu YouTube views ndo anayeongoza kidunia. Sasa yeye anayempiga picha sasa yeye yupoje?
Hatari sana.
Unaona?
So huyu Kifesi anasema kwamba moja kati ya usumbufu ambao alikuwa anaupata kipindi yupo katika record label ya WCB Wasafi, maana baada ya kutoka pale alifanyiwa interview na kusema kwamba Zari ndo alikuwa anampa shida sana. Yaani akiamka tu anataka picha. Kabla hata hajanawa tu uso.
Asubuhi asubuhi. Nataka unipige picha.
Nataka nipige picha. Yaani anaamka tu kitandani, yani jamaa bado ana mausingizi, anakuja kuamshwa, Kifesi, Zari anakuita, nini tena?
Nataka picha.
Picha.
Hata kama ni mfanyakazi wa mume wako bana, sio hivyo sasa kumpeka hivyo. Huenda inawezekana ndio sababu ya jamaa alichukia baki. Ni baadhi ya visababu vya kumfanya aondoke.
Amechukia labda. Alafu unajua unapofanya kazi na wanawake bwana, asubuhi hiyo naamka labda nakuta ana chupi tu.
Changamoto. Nguo ya ndani, samani. Ni mtu mwenye tafsiri nguo ya ndani.
Nguo ya ndani tu.
Alafu anataka apigwe. Pia unajua wanawake mara sometimes swimming, alafu unakuta mwanamke fulani labda wewe mwenyewe unavutiwa naye, alafu Na yupo swimming pale anaogelea, akamwambia njoo nipige picha.
Yeah.
Ah, ise tuna changamoto sana hiyo kazi.
Inakuwa ni hatari. So ilikuwa ni usumbufu fulani hivi. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kufanya kazi na mwanamke hasa ukiwa photographer kunakuwa na usumbufu fulani hivi ambako nakapata.
Yeah.
Ya, kwa sababu mwanamke anataka picha, tumia mpenzi, masaa 24 anapost Instagram, anataka sijui tumia nani, anataka yani mambo ni mengi, lakini mwanaume anaga hizo.
Yeah. Ana mambo mengi.
Akiposti kapicha kamoja tuwili basi imetosha kwa siku, lakini mwanamke anataka kila mara, kila wakati, kila saa.
Anatulia. Picha yani aone picha.
Yeah, watu waone picha. So mwanadada Tanasha Donna Oketch naye bwana ameona kwamba unajua ameshakuwa msanii mkubwa.
Yeah, kweli.
Msanii mkubwa ambaye ana bodyguard, ana timu yake ya Jamal Gaddafi na wengine.
Yeah.
So naye ameamua kwamba alete mfanyakazi wa kumpiga picha tu, photographer.
Picha, yeah. Na anatafuta. Kwa hiyo sasa anatangaza ambao wale wote ambao unajijua kwamba ni photographer, unaweza kupiga picha vizuri za yule mwanadada Tanasha akatokea vizuri, sio mtoe akaonekana mbaya wakati tunamjua sisi Tanasha ni mzuri, ni mrembo.
Na anatafuta. Ni mkali,
Alafu ukaja ukananili ukamtoa ovyo ovyo na kwa sio fresh. Kwa hiyo yeye ametangaza kwa mtu yeyote ambaye
Kweli. Anasema kwamba natafuta best, yani photographer bora.
alafu amDM.
Alafu amDM.
Umeona? Sasa anatafuta sasa ambaye ni best. Sio kwamba wewe ni mpiga picha tu yeyote, ambaye ni bora.
Bora.
Sasa je, Kifesi akitokea pale akaenda itakuwaje?
Wanapiga picha tu.
Kama kawaida. Kifesi akienda akitafuta akisema kwamba bana mimi nataka nimeona tangazo, nataka nije sasa nianze kupiga picha bana kwako. Au atafanyia interview nini kama vile unaanza kumpiga picha kwanza ndo baadaye anakuambia basi hizi picha nimezikubali. Kwa wale ambao wote ambao wanajua wewe ni photographers, Tanasha ametangaza dau bana, nafasi ya kazi.
Yeah, Tanasha ametangaza dau nafasi ya kazi.
Kwa hiyo kama unajua kufanya kazi na mrembo kama wewe kwanza ni sifa.
Ya kweli.
Ya, lazima ujivunie kwanza nafanya kazi na Tanasha nini, mimi ndo photographer wake. Kwa wale wote ambao wanajijua kama mimi ni mtaalamu wa kupiga picha, mimi naweza nikaenda kwa yule mdada na akanipokea.
Kweli.
Unaruhusiwa kwenda kwa Tanasha kufanya interview, sio Kenya tu, ni yeyote. Ndio maana akaweka Insta kwa sababu yeye ana followers karibia dunia nzima. Kwa hiyo yeyote ambaye anajiona kwamba ni best photographer anaweza kaenda akam-DM
Ya, kwa kama wewe ni photographer labda wa Chris Brown unataka kufanya kazi na Tanasha, una DM.
na Tanasha unakuja. Kama wewe Lukamba vipi, kama unaona Diamond anazingua, unajua kufanya kazi na mwanaume mwenzako sio fresh, mapicha picha ile nini, ndio nataka uone hata vitu vya ndani maini nini. Nenda kwa Tanasha, achana na huyo Mondi, piga chini hata kama nakulipa hela nyingi.
Sasa Tanasha manake dau lake lakini litakuwa pia juu.
Inaweza kawa liko juu. Si issue ya makubaliano kwa sababu yeye sio kwamba atapigwa picha kila muda, si unajua ni kazi fulani ambayo sio kwamba ya kila muda.
Yeah.
Ya, sio kila muda anataka picha, si kwenye event fulani mimi leo kuna event fulani nitakuwa nipige picha, leo nataka nipige picha niweke mtandaoni, leo nataka nifanyeje, ndio vitu kama vile anavyovitaka, sio kila muda. Kwa hiyo hela hata kama
Sasa ataaminije kwamba mtu fulani ambaye amemDM ni photographer?
hapo ndo changamoto, maana hata kusema kama uni DM, maana hata mimi nataka nije ni DM nimwambie, yeah, of course kwamba wewe ni ushapiga, anaangalia picha,
Atakufuatilia, anakufuatilia labda. Photographer anaingia kwenye akaunti yako, anaangalia jinsi ambavyo ulivyofanya kazi wako, ufanya kazi, utendaji wako wa kazi, na vitu kama hivyo.
utendaji wako wa kazi.
So usije tu ukakurupuka, wana mimi nataka nini?
Kuna watu wengine wataanza kumtongoza.
Ambao unamtaka kumbe Tanasha kimapenzi, alafu unaenda pale kwa gia ya photographer.
Alafu unaanza utafungwa. Yule ana mwanasheria, alafu ana pesa, ana timu yake ina pesa ile one team one dream akina Jamal Gaddafi.
Kwa tunaweka tahadhari.
Kwa wale ambao unajijua kama ni photographer alafu hujui kama wewe ni best, kwa sababu amesema best photographer ndo anamtaka, alafu unajipeleka kwa Tanasha kwamba eti mimi nataka niwe nampiga picha, alafu kumbe lengo lako unataka uanze kumtongoza au uende kwa mganga eti atanikubalia haraka wewe demu wangu.
Yeah. Unataka kumtongoze.
Hiyo ndo amecheza na dawa sasa yule. Kifupi ni hivyo.
Esma anasema kwamba mjini ni kurogana.
Mjini lazima kurogana.
Mjini ni kurogana tu na bila dawa mambo hayaendi.
Hata Juma Lokole anakuambia hapa mjini tazidiana dawa tu. Yaani usione mtu ana mafanikio, amekuzidi tu waganga. Wewe labda mganga wako hana nguvu ndio maana amekuzidi.
Mwenzako kapata gepu, mganga wake ana nguvu, anafumua.
Ya, kwa ndo hivyo bana, kwa wale ambao ni wataalamu wa kupiga picha, ni bwana kikweli unajua kwanza tufanya kazi na star ni unaona kwa star kikweli, kwa sababu Lukamba angekuwa anafanya kazi na mtu ambaye hatajulikani tusingekuwa tunamjua, lakini asivi Lukamba
Tanasha katangaza dao. Yeah, of course. Susana Lukamba. Yeah. Wana mjua mpiga picha yake Alikiba?
hamna simpati. Hivi Alikiba kweli?
Mpiga picha wa Harmonize?
Hamna. Hivi Alikiba kweli anaweza kuwa anampiga picha anaye.
Anaye.
Harmonize pia anaye.
Anaye.
Watu wafahamu kwa sababu
Ila mpiga picha wa Harmonize anakula sana bata.
yani Harmonize apigagi picha yule. Kwanza yani picha zake za kwenye video, yani anachukua zile picha ambazo labda kafanya Shooting ile anachukua zile mapicha picha ndo anapost.
Anapost.
Hanaga picha mshikaji, yani tunapata kazi sana.
Ila mpiga picha wa Jux.
Jux na Diamond. Na kwa mdada mwingine nani? Hamisa.
Hamisa angalau. Yani mpiga picha labda wa, yani mpiga picha wa Wema Sepetu, Jux, Wolper, Gigy Money.
Jux, Gigy Money. Mungu, yule ndo hatari. Picha kila siku asubuhi, mchana, jioni, saa 2, saa bora Diamond anakuwa na ratiba. Diamond akipiga leo, kesho anapiga. Yani ila Diamond